Haya bwana, hii sasa ndio ile sehemu ya tatu ambayo kila mmoja alikuwa anaisubiri. Of course hata mimi nilikuwa naisubiri. Ni kwa sababu katika sehemu ya pili tulishia mahali ambapo palikuwa panahitaji tufahamu ni nini kinachoendelea. Tulikuwa tuko katikati ya mwanadada Stella kuchukuliwa na kuolewa bila ridhaa yake, lakini wakati huo huo mpenzi wake ambaye anayempenda sana akiwa yuko katika mikakati ya kumtorosha aweze kumuondoa pale nyumbani kwao ili asije akaolewa. Wambea nao wa mtaani akina Mama Nuru wakiwa wako busy kusikilizia ni nini kinachoendelea. Sasa wale wambea kule tuache kwanza. Sasa hebu turudi sasa, sisi ndo tuwe wambea sasa ili kujua kwamba ni nini kinachoendelea. Haya bwana, karibuni sana wapendwa wasikilizaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi. Niwakaribishe sana katika sehemu hii ya tatu. Karibuni sana tuweze kuendelea na simulizi yetu hii. Mimi ni BHB wa Makala Simulizi. Karibuni sana. Unasikia? Cha kufanya hapa tutumie ujanja ili tuweze kumtoa Stella pale ndani. Na tukimtoa pale tunampoteza kabisa, siwe katika mazingira yale pale nyumbani kwao. Oya, sio kwamba italeta noma zaidi. Noma kitu gani bwana? Noma kitu gani? Ni bora ilete noma lakini yawe imebaki. Oya, twende mwanangu. Sasa shida pale tunafanyaje? Nani anaingia kumtoa? Wasubiri. Mama nani? Mama Stella yule anapenda hela. Yule anapenda hela, na kama unavyomjua mambo yake, si unamjua yule anapenda wanaume. Wewe tumchukue tu Bro Hasani pale. Tumchukue Bro Hasani. Alafu tumpange. Tunampangaje sasa? Wewe subiri, twende tukamchukue mapema. Sasa hivi najua bado atakuwa hajalala. Tukimchukua yule tunamuelekeza. Tunamuelekeza apige simu ya mama yake Ina. Akishampigia simu amuite. Mama Ina atatoka ataenda kule barabarani. Akifika kule barabarani, akishamuita tu, akifika kule atamwambia kwamba waongee naye, anataka wakafanye mambo yao. Lakini amwambie kwamba kuna jamaa yake anasema anataka muone Ina. Akishatoka mama yake Stella pale, na Ina atatoka kwa sababu atapigiwa simu na mama yake. Akishatoka pale tutampigia simu Stella. Stella atapokea simu yetu. Akishapokea tunamwambia atoke, tunamsubiri mahali fulani aje haraka iwezekanavyo. Kweli hiyo sasa akili hiyo hapo hapo sawa. Sasa nenda mwanangu kamstue. Tunaenda wapi? Yaani Bro Hasani yule sio wa kumwendea, yule unampigia simu tu. Poa basi tumpigie simu. Basi Musa alitoa simu yake pale na kumpigia Hasani. Huyu alikuwa ni kaka mkubwa ambaye alikuwa halingani na kina Musa hata kidogo. Alikuwa ni mkubwa, sema yeye alikuwa anapenda sana yani ile usela mwingi. Alipokea simu na hatimaye alimuomba kwamba waweze kukutana. Oya, kuna nini? Asema dogo, mbona asema nataka mnisumbue? Amna bro, kuna issue bwana, tunataka tusaidie. Samahani bwana. Machali zangu na nyinyi bwana, usumbufu kweli aise. Da, hiyo issue ya maana mwanangu inaleta hela. Njoo mwanangu bro, mwanangu, huwezi kosa hata chai bwana. Ah. Haya bwana, poa, nakuja basi. Mko wapi? Hapa hapa kwa hapa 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 kwangu hapa. Ndio niko hapa hapa. Ah basi poa, natimba hapo mapema sana. Poa mwanangu. Dakika 3 baadaye Hasani alikuwa amefika pale kwenye geto la Musa akiwa pamoja na Jerry mpenzi wangu. Oya bro, tumekuita bwana hapa, kuna issue tunataka tusaidie haraka iwezekanavyo. Issue gani washikaji? Yaani hapa sasa tunataka, unajua nini? Kwa tukupe tu shoti, yani tukupe taarifa fupi alafu utajua nini cha kufanya haraka iwezekanavyo.
Bwana Stella si unajua kwamba ni demu wake na jamaa hapa Jerry. Nini sasa? Sasa mama yake pale nyumbani ameleta mwanaume anataka muozeshe. Sasa sisi tunachokitaka pale tunataka tumtoe yule afu tumtoroshe asikae pale nyumbani. Lakini sasa cha kufanya tulichokiona hapa ni kwamba wewe uchukue namba ya, nafikiri namba ya mama yake Ina unayo. Ufike kule barabarani afu umuite. Ukishamuita kule akijua kwamba wewe ni mwanaume ambaye unataka kutoka naye, akitoka akifika kule barabarani basi utamwambia kwamba una rafiki yako naye anamtaka Ina. Watatoka wote pale ili kusudi tuweze kufanikiwa kumpigia Ina, tumpigie Stella aweze kutoka aje huku. Au kama hata itawezekana tutamfuata hata kule kule. Hapo mimi nimeelewa, hamna shida wadogo zangu. Sasa fanya hivyo basi chapu. Hasani bwana alikuwa ni mtu ambaye anaelewa mambo kuyafanya kiurahisi tu vizuri. Alitoka pale na kweli alimpigia simu mama yangu. Mama yangu alipoipokea ile simu nikiwa nimekaa naye pale pale. Mama yangu aliposikia ni sauti ya mwanaume alafu akamueleza kwamba samahani basi njoo basi tukutane kwa nje huko. Uko wapi? Hapa barabarani. Barabara upande wa pili, achana hiyo barabara ya kuelekea kule Sheli. Barabara ya huku chini, ya pembeni huku. Basi poa, nakuja hapo, una hela? Njoo basi sasa, kwa nini kitu gani ambacho uelewe bwana? Njoo basi. Mama pale sasa alitoka kwenye kile kikao tulichokuwa tumekaa mimi pamoja na dada Ina na pamoja na yeye. Moja kwa moja alielekea kwenye barabara iliyokuwa upande wa pili wa nyumba yetu. Ukiacha barabara hii ambayo ilikuwa iko upande wa Sheli. Mama alienda kule na kweli alikutana na Hasani. Hasani alianza kumuimbisha mama yangu. Bwana, ndo kama hivyo bwana. Ni bwana hapa najiona namna gani vipi? Da. Kama vipi twende basi. Kuna kazi ambayo nataka nimalizie hapo haraka iwezekanavyo. Tufanye basi hata kesho. Nani na bwana, mbona naona kuwa hivyo bwana? Mama Ina, acha mambo yako basi. Hujui kwa nimekutafuta maana yake mimi nimetingwa vilivyo. Labda hapa mimi nikuitie mwanangu, nikuletee Ina. Wewe bwana na uniletee Ina bwana, wakati mimi nakuhitaji wewe. Mimi naona nihitaji mimi, kwani unachotaka nini? Si kopo la asali, kwani kopo la asali kwani kwa mwanangu alipo? Basi muite basi, lakini muite sasa akiwepo hapa hapa, nataka tuongee. Kama vipi mimi niko tayari hata kusubiri, lakini muite kwanza. Mama yangu pale alikuwa hajui kabisa kwamba ameingia kwenye mtego wa Hasani, Musa pamoja na Jerry. Mama yangu pale sasa alimpigia simu haraka dada Ina, na dada Ina aliona simu yake ikiita, wewe njoo kwa haraka. Njoo haraka sana hapa barabara ya upande wa pili huku, sio ya kwenda Sheli. Dada Ina nilimuona akitoka pale haraka haraka. Wewe afu kae hapa hapa utulie. Utulie hapa, tunakuja hapa sasa hivi. Haraka sana dada yangu alitoka pale na yeye. Alikuwa amemfuata mama kule ambapo alipokuwa ameenda, alipokuwa yuko yeye pamoja na Hasani. Kitendo cha Ina kutoka pale kilimfanya Hasani na yeye atume message kwamba tayari Ina ameshatoka na mama yangu tayari ameshatoka. Kwa hivyo pale ndani niko mwenyewe. Aliwatumia message Musa kule na haraka sana Musa alipiga simu. Musa alipopiga simu niliona pengine kunaweza kukawa na msaada wowote. Nilipokea ile simu. Nilipoipokea wala alikuwa haongei Musa, nilisikia sauti ya Jerry. Baby, vipi mambo? Poa, niambie. Salamu, mbona unaongea kama unalia? Hapana, yani kuna, hebu sikiliza nikwambie. Kuna kitu ambacho nakijua kinachoendelea hapo. Na huo mchezo tuliocheza ni sisi tumeucheza hapo mpaka mamako na dadako wametoka hapo. Hebu toka hapo haraka sana, njoo kuelekea huko upande wa kina Musa huko. Njoo tukutane. Msikilizaji, alipoongea vile nilijua kabisa ule ndio msaada wangu pekee ambao uliobaki. Niliingia ndani haraka sana, nilichukua begi langu na haraka mimi nilitoka pale. Yule kaka Temba alikuwa amekaa pale nje, lakini muda ule alikuwa ameinamisha kichwa chini. Alikuwa amekaa kiasi kwamba amechoka, ameinamisha kichwa chake chini, amelalia mikono yake. Nilitoka na begi langu haraka haraka, moja kwa moja nilianza kushuka kule chini kufuata mahali ambapo ndipo nyumbani kwa kina Musa. Nilienda moja kwa moja, na wakati nilipokuwa natembea njiani pale, nilimuona Jerry akiwa na Musa wakiwa wananifuata kama kunilaki hivi. Haraka iwezekanavyo walichukua lile begi langu. Walipochukua begi langu, moja kwa moja tulienda nao haraka na kwenda mpaka nyumbani pale kwa Musa. Hasani kule alikuwa anaendelea kuongea na mama yangu pamoja na dada yangu Ina, wakijadili namna ya kwenda kupeana Asali ya mwituni. Kule Hasani hakutaka kabisa kuachia kwa sababu aling'ang'ana sana kwamba lazima aongee na muda mrefu ili kila kitu Jerry aweze kukimaliza. Jerry alianza kuniongelesha.
Wewe Stella.
Abe.
Wewe umekubali kuolewa kwamba uolewe uniache mimi?
Hapana. Sijakubali kabisa kabisa. Yaani siwezi kukubali.
Sababu sikia. Kwa hiyo ulikuwa na mpango gani hapo sasa hivi?
Mimi kusema kweli nilikuwa na mpango wa kukataa. Lakini nikatae vipi? Nilikuwa sijui zaidi ya kusema hapana. Lakini kwa jinsi ambavyo ilivyoonekana ni kwamba mama yangu pamoja na dadangu walikuwa na mpango mwingine wa kunibeba kwa Temba kwa lazima. Na muda si mrefu uliopita dada na mama walikuwa wameshaandaa kwamba wanataka wanifunge, wanipeleke mpaka kule kwa Temba. Wanipeleke mpaka mahali ambapo amejia, wanipakize kwenye gari niondoke naye. Ni bahati tu kwamba mama Nuru alikuja pale nyumbani na kuanzisha stori zake pale, kuchambana kidogo na mama pale, ndipo wakaahirisha hilo jambo lao la kunifunga. Lakini mimi msinge nikuta hapa sasa hivi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Wewe sasa unapaswa utoroke uondoke hapa.
Niende wapi?
Inabidi uondoke utufuate sisi mahali ambapo tutakapokuwa tunakupeleka.
Sawa, lakini sasa Jerry, mnanipeleka wapi? Inabidi nijue.
Wewe kitu kikubwa unachopaswa kukijua sasa hivi ni kwamba unapaswa uondoke. Hilo ndio jambo kubwa unalopaswa ulijue sasa hivi. Masuala ya wapi unaenda yani sio issue ya maana. Cha kwanza uelewe tu nia na madhumuni ya kukupeleka huko. Tunapaswa tukupeleke mahali ambapo wewe utakaa mbali na usije ukaolewa usiku wa leo. Na kama ikishindikana leo watakuwa wamekupoteza kabisa.
Kweli asante. Kumbe unanipenda.
Ulikuwa unahisi kwamba nakutania siku zote?
Hapana. Mwenyewe alikuwa anajua kwamba unanipenda. Unajua hadi nimejichokea jamani. Nimelia wewe, nilikuwa nafikiri jinsi ya kukupoteza wewe. Yaani nikupoteze wewe kweli, niende kwa mwanaume ambaye sijataka kabisa kuwe naye.
Ndio hivyo sasa mimi mwenyewe nakwambia hivi. Sasa hivi hapa haraka sana kwa sababu ukikaa kwangu, ukikaa hapa wanaweza wakahisi kwamba uko hapa. Ukienda kwangu vile vile hata kama hawapajui na hawanijui, lakini ni rahisi sana kukutafuta. Sasa hivi hapa inabidi tuondoke ukakae sehemu nyingine kabisa. Usikae kwangu wala usikae hapa kwa Musa, ili wasije wakaelewa mahali ulipo.
Na wewe je?
Mimi tutajulia huko. Nitakuwa nakuja kukuangalia, lakini mimi nitakuwa sikai hapo kwa sababu nikikaa na wewe itakuwa ni rahisi kwa wao kunitafuta mimi, wakinipata mimi watajua kwamba wamekupata wewe. Na kuanzia sasa hivi hapa hizi laini zako zitoe, nitakusajilia laini nyingine.
Pale pale Jerry alitoa zile laini ambazo zilizokuwa kwenye simu yangu na kuzivunja vunja na kuzitupa. Simu yangu ilikaa haina laini. Tulitoka pale usiku ule ule. Tulienda mpaka pembeni zaidi. Unajua sisi kwetu kweli ni kimji mji, sio kimji sana. Ni pembeni ya mji, lakini sasa kuna pembeni ya mji zaidi. Sasa tulitoka pale kwa kutembea usiku huo mpaka ilifika mida ya saa 5. Tulikuwa tumefika sehemu ambapo kulikuwa na guest moja iliyokuwa iko pembeni ya mji. Kwa kweli ni guest za yani da zilikuwa ni za bei rahisi sana, kwa sababu ile sehemu kwa siku usiku mmoja ulikuwa unalala kwa shilingi 2000. Sasa kwa Jerry alikuwa hashindwi hizo hela kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi vizuri tu. Alikuwa anafanya kazi na yeye alikuwa hasomi. Kazi zake alizokuwa anazifanya alikuwa na uwezo wa kupata hata shilingi 20,000 kwa siku. Kwa hiyo hata 2000 ilikuwa sio issue. Alilipia pale shilingi 10,000 akisema pale mimi napaswa nikaishi siku 5. Na kama kutakuwa na kitu cha ziada basi atakuwa na ataongeza hiyo pesa ili niendelee kukaa. Siku ile tulilala pale nyumbani. Mimi ati nyumbani pale pale kwenye ile guest, mimi pamoja na Jerry. Tulikuwa tuko pale ndani. Hofu yangu kubwa ikiwa inawaza sana kwamba huko nyumbani itakuwaje.
Nilikaa pale, tulikaa, tukaenda kuoga, tukamaliza, tukarudi pale kwenye chumba ili ambapo ndio chumba cha kulala. Mabafu yake yenyewe yalikuwa yako pembeni, tusio hapo hapo ndani ya chumba, lakini ni jirani hapo hapo. Unajua ile guest sio kwamba ni mbaya, ni nzuri, lakini sasa mahali ilipo tu ndio maana bei yake inakuwa vile. Basi tukarudi zetu pale ndani, tukalala na mpenzi wangu Jerry alihitaji kwamba anahitaji yale embe. Sikuacha kumnyima, sikumnyima embe. Alikula embe langu kwa kilisifia kwamba ni tamu sana, na mimi nilifurahia kwa embe jinsi ambavyo alivyokuwa anakula embe langu. Tulikuwa tumefurahi sana pale kitandani alivyokuwa anakula embe langu, na vile vile nilifurahi sana kutafuna mua wake jinsi ulivyokuwa mtamu. Hiyo ndio kazi pekee ambayo ilikuwa imebaki pale ndani ya chumba kile. Ni embe langu kuliwa na mimi kula mua wake kadiri ambavyo ilivyokuwa inawezekana. Nilikuwa nikimpenda sana Jerry kwa sababu alikuwa anajua kunilisha mua vizuri. Nilikuwa nikiula mua mpaka naisikia ladha mpaka kwenye kichwa. Mua ule ulikuwa ni mtamu sana. Ilikuwa sio mara yangu ya kwanza kula mua wa Jerry, lakini kwa kweli nilikuwa na enjoy sana. Na nilikuwa nikifurahi sana jinsi ambavyo alivyokuwa anajua kulilima shamba langu vizuri. Alikuwa anajua kutifua vizuri shamba langu, alikuwa anajua kupalilia vizuri, alikuwa anajua kumwagilia mbegu udongo jinsi ambavyo inavyostahili. Kwa kweli kutokana na jinsi ambavyo shamba langu lilivyokuwa linalimwa, nilisahau kabisa habari za huko nyumbani. Ma-stress yote yale niliyokuwa nimetoka nayo nyumbani niliyasahau. Akili yangu yote ilihamia kwenye utamu wa mua ambao niliokuwa nikiutafuna. Hatimaye pale mimi usingizi ulinishika. Usingizi ulituchukua wote baada ya kunogewa sana na ladha ya mua. Nilijikuta nikiwa nimechoka sana. Vile vile hata Jerry naye alikuwa amechoka sana kwa kulila embe langu ambalo alilokuwa akilisifia kwamba ni tamu sana. Tulikuja kuamka asubuhi saa 11. Ndipo mimi nilipozinduka. Wakati huo nikiwa mimi nipo kama ambavyo siku ambavyo nilivyokuwa nakuja huku duniani ni kutoka kwa mama yangu. Sio mimi tu, the same ndivyo ambavyo walivyokuwa Jerry mpenzi wangu. Kufika ile asubuhi, Jerry alisema kwamba yeye anataka aondoke ili akaendelee na shughuli zake, na aliniachia pesa pale akiniambia kwamba nitaagiza chakula ili niweze kula na hawezi kukaa na mimi zaidi, lakini aliniambia kwamba akirudi ataniletea line ambayo nitapaswa mimi niweze kuitumia. Hiyo ilikuwa ni ili kwamba mimi nikiwa pale guest yeye aweze tuweze kuwasiliana akiwa kwenye harakati zake, na atakuwa anakuja mara kwa mara. Kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa analilima shamba langu vizuri, nilitamani aweze kuwa mfanyakazi wangu pale ndani muda wote pale katika ile guest, ili niwe nakaa naye muda wote aweze kulilima shamba langu. Lakini aliniambia kuendelea kukaa na mimi pale ni kusomesha racket, kwamba watakapokuwa wananitafuta wakihisi tu kwamba yeye yuko na mimi, wakimuona yeye watakuwa wameniona mimi. Nilielewa hoja yake, na pale sasa alikuwa ameniachia pesa, na wakati huo akawa ameenda bafuni kuoga akiwa anasema sasa ndio muda anataka atoke. Nilimtazama kwanza Jerry mpenzi wangu jinsi ambavyo alivyokuwa amependeza. Nilivutiwa na yeye, sikutaka aondoke. Nilimwambia, please Jerry, naomba unilishe mua niweze kula mua kidogo ndipo uondoke. Ah, una shida na mua? Ndio, nahitaji nile mua wako ili mpaka ukiondoka niwe sina hamu ya mua kabisa nikiwa hapa ndani. Najua hapa ndani nitakuja kuona watu wengine nje huko wakiwa wanatembea tembea, wakiwa na watu wao. Naweza nikasikia hata sauti watu wakiwa wanalima mashamba huko, alafu mimi shamba langu mkulima akiwa ameshaondoka itaniumiza sana. Naomba tu ufanye utaratibu hata unipe tu hata shina moja tu. Ah, unataka shina moja? Nahitaji shina moja tu. Utaridhika kwa shina moja la mua? Nitaridhika. Basi poa, hamna shida. Basi pale tulianza kupeana tena vitu vya msingi, vitu muhimu huko duniani. Nilianza kula ndizi ambayo aliyokuwa amenipa mpenzi wangu Jerry. Ndizi ile ilikuwa ni tamu sana, nilimenya vizuri nikaanza kuila. Sio siri, Alianza kulilima shamba langu katika ustadi mkubwa sana. Alilima shamba langu mpaka pale ambapo nilipojikuta sasa mimi nikiwa na kunywa maji ya dafu mara ya kwanza, nikanywa maji ya dafu mara ya pili, nikanywa madafu kama matatu hivi. Kwa kweli nilikuwa niko hoi bin tabani baada ya kuvunja madafu yale kwa hali ya juu sana. Niliyavunja yale madafu, yalikuwa na maji ya kutosha. Wakati huo na yeye akiwa ananilisha ndizi kwa jinsi ambavyo inavyostahili. Nilifikia katika hali ambayo kwa kweli nilikuwa sihitaji shamba langu liendelee kulimwa. Shamba langu lilikuwa limetosheka vilivyo. Lakini cha ajabu Jerry aliendelea kulilima. Nilifikia mahali ambapo nilikuwa mpaka namwambia Jerry, hebu acha hivyo jamani. Hilo shamba pale zilipo sio lazima ulikwangue kwa nguvu hivi, kwani ndo mara yako ya mwisho kulilima. Hii sasa hivi unaandaa shamba, baadaye litakuwa palizi, acha basi hivyo. Jerry alinielewa, lakini na hatimaye hata yeye alifanikiwa kutema maji ambayo aliyokuwa ameyaweka mdomoni mwake, akayatema maji ya kwanza, akatema maji ya pili, na pale sasa akajisikia na ahueni, akijisikia kwamba ni mwepesi kabisa. Alimaliza pale na ilibidi arudi tena bafuni kwa sababu alitoka kulilima shamba, kwa hiyo tayari alikuwa tayari ameshachafuka na jasho lilikuwa ni jingi kutokana na ukulima wake alivyokuwa anaufanya. Basi alitoka pale akaingia bafuni na haraka sana akarudi pale akavaa nguo zake akaondoka. Ni siku ile ambapo sasa asubuhi nilikuwa sijui ni nini kinachoendelea. Muda ulikuwa unaenda sasa kama saa 1 kasoro hivi. Jerry alikuwa ameshaondoka. Niko peke yangu pale ndani. Nilikaa na ilipofika kama mida ya saa 2 hivi ilibidi nimuite yule mhudumu pale na nilimwomba niletee chakula. Nilimpa pesa na kweli pale chai asubuhi pale ililetwa, ilikuwa ni supu na chapati, nilikula vizuri, nikaenjoy pale. Akili yangu yote muda wote ilikuwa ikiwaza sana kuhusiana na mama yangu pamoja na dada Ina kwamba wamefikia wapi. Msikilizaji, sasa upande wa pili, ikiwa usiku ule ule ambao niliokuwa nimeondoka kule nyumbani, Hasani pamoja na mama yangu walikubaliana kwamba kwa sababu mama alikuwa anamwambia kwamba aende akalale na dada Ina, Hasani alisema kwamba yeye yuko tayari kumsubiri mama hata hiyo kesho. Kwa hiyo Hasani aliondoka pale na mama alirudi pale nyumbani. Waliporudi pale ndipo waliposhangaa hawajanikuta. Walikuja kugundua kwamba tayari mimi nimeshatoroka. Huyu mshenzi yuko wapi? Sijui, nilimwacha hapa mama, alijibu dada Ina pale. Huyu atakuwa ametoroka, sio ameenda wapi huyu? Sababu kama mwanaume hana, sijui ameenda wapi. Si kaenda kujiua huko. Jamani, sasa hii si aibu. Ina, tunafanyaje sasa? Yaani sijui mama tunafanyaje. Na mkaka watu yuko pale nje. Hebu kwanza tumuite aingie ndani. Wewe, aingie ndani, alafu Stella hayupo. Unafikiri itakuwaje? Wewe hapa sasa hivi, jamani. Sasa tunamzugaje yule kaka watu aondoke? Mama hapa mimi sijui. Au tumwambie tu kwamba aende, alafu atakuja kesho yake. Aje asubuhi. Au tumwambieje? Au aende alafu tutamstua tunaendelea kumweka. Hapo ndo umeongea. Basi tumuite afu tumwambie. Poa. Dada Ina alitoka pale akaenda kumstua Temba pale nje alipokuwa amekaa. Temba aliingia ndani. Baba, sasa kijana wangu mimi ngoja nikwambie kitu. Na mama. Sasa kuna namna tumeongea na huyu binti yangu, hajakataa, tumeelewana. Lakini kuna jambo linapaswa liwekwe sawa. Nafikiri uende kwenye kesho, tutakupigia simu uje au kesho. Kwa kifupi tutawasiliana. Tukiwasiliana tutakustua kwamba ni kesho, kesho kutwa. Au kama hilo jambo litachelewa mpaka wiki nzima, basi tutakustua ili uje uweze kumchukua, lakini tumeelewana vizuri. Basi hakuna shida, lakini si umemwambia na baba? Hapana, babako mimi sijamwambia kwanza. Na nimeamua nikwambie wewe kwanza, ili ukishajua wewe ukienda utamwambia na mimi pia nitamwambia. Basi hamna shida mama. Pole sana jamani, umekaa sana huko nje. Hamna shida kwa sababu ilikuwa ni kwa wema, nilikaa nje ili
Muweze kuweka mambo sawa, sio jambo baya. Haya bwana, basi ndio hivyo bwana. Bye. Hamna shida mama. Kesho basi tutaendelea kuwasiliana. Mimi ngoja niondoke. Msikilizaji, hapo ilikuwa ni ule usiku mida ya saa 4 na hapo waliondoka. Na pale sasa Temba aliondoka pale nyumbani. Mama pamoja na dada Ina waliendelea kufikiri, japokuwa walikuwa wanajua kabisa kwamba mimi nimetoroka, lakini walikuwa hawajui niko wapi. Asubuhi ile pale mimi nilikuwa nikiwaza, lakini mama na kule nyumbani walikuwa wakiwaza sana kwamba ni vipi, ni nini cha kufanya. Msikilizaji, upande mwingine alikuwa ni upande wa Musa pamoja na Jerry. Asubuhi ile walikutana. Oya, vipi sasa? Demu ndo hivi ile nimempeleka, nimemwacha kule guest. Shemeji yako yuko kule. Aisee mwanangu, sana kushukuru sana mwanangu Musa. Unajua mwanangu umeniokoa pakubwa. Mwanangu nimekuokoa ndo hivyo, lakini sasa si unajua mwanangu bado kimbembe kikubwa sana. Mtoto watu yuko kule, yani bado sasa ni bado mambo ndo hatari sana. Sijui akijua itakuwaje. Kujua hilo jambo jingine, lakini kwanza tumuokoe asiolewe mwanangu. Hilo ndo jambo la msingi ulilolifanya. Vipi mwanangu, hiyo jana umeipiga? Sasa niache tena mbuzi kafia kwa muuza supu. Unafikiri ataacha kuchinjwa anywe atengenezwe supu? Aisa, ila wewe mwanangu wewe. Kwa hiyo mwanangu jana umepiga mwanangu. Leo unajua yule mtoto mzuri sana. Mwanangu, sikia nikwambie kitu. Stella mimi niko tayari kufa kwa ajili yake kabisa. Yaani Stella. Ndio maana kwanza ulivyoniambia vile mimi nilikuwa tayari hata nipasue mtu kichwa ise. Yaani nimpasue mtu hata kichwa kwa sababu isingewezekana kabisa kwamba eti yule aolewe afu aniache mimi. Kumapeki. Yule mtoto hapa mimi namkubali. Of course mwanangu, lakini nyinyi mnapendana sana. Mimi naombea tu muende vizuri. Lakini sasa sijui hili litaishaje. Umemweka katika guest gani? Nimemwacha kule pembeni kule, na upajui na wewe. Chocho mimi upajui. Chocho mimi guest. Kule ndo nilipomwacha kule. Yuko chumba namba ngapi? Namba 15. Naweza kwenda kumsalimia? Wewe tu unaenda tu wewe tena. Ila tu usije ukala mwanangu, utakuwa umeniudhi kichizi. Bwana na wewe bwana Jerry. Jerry mimi unaniogopa kweli? Mimi naweza kaenda kule afu nikala kweli tunda lako kweli? Mimi nimekwambia tu. Ila unaweza kwenda kumsalimia muda wowote nini fresh. Basi hamna noma, mimi mwanangu nitampitia mwanangu muda fulani hapo. Vipi tupige story mbili tatu mambo kama hayo. Oya, lakini sasa Linda sasa mwanangu iwe serious sijui akajua. Kwani pale umemlipia chumba siku ngapi? Nimelipia kama siku 5 hivi. Alafu sasa mimi pale atakaa pale siku nyingine nikifika pale nampiga hata napiga pale hela nyingine. Mimi sishindwi kumtunza Stella. Sema tu pale alikuwa nyumbani kwao ndo alikuwa anachemka pale, namna gani ya kuishi naye. Hapo bwana sasa mwanangu hapo mwanangu Jerry, hapo unyama, hapo unyama. Unyama sio? Unyama mwanangu. Basi dua, mimi ngoja niende hivi. Nikapiga harakati zangu nini mambo kama yale. Baadaye kama kawaida mimi naenda kule. Kwa hiyo mwanangu ndo kama umeoa uongo. Ndo hivyo, ndo habari yake sasa. Ni kama nimeoa, yani mimi kila siku sasa hivi hapa ni kuipiga tu. Ya bwana basi poa bwana. Poa mwanangu mida basi. Lakini hivi jana si nani nilikwambia umtoe Bro Hasani, si ulimtoa? Nilimtoa mwanangu japo alimind. Alimind nini sasa? Anasema bwana yeye kazi aliyoifanya ni kubwa, sio kupewa shilingi 3000 sio nini. Yule mwanangu naye atulie mwanangu, si tunasaidiana. Sema kama vipi mimi ngoja napita hapo na mkata hata 2000 nyingine hapo basi fresh. Hamna noma. Basi bana muda ule Jerry aliondoka na kupitia kwa Hasani. Alipofika tu alianza kupokewa na maneno. Jerry mdogo wangu. Jerry umefanya ujinga mwanangu, yani sio, yani ulivyofanya sio poa kabisa yani. Poa ya nini bro? Bro hivi kweli mimi mchezo nilioucheza kama ule mwanangu afu sio wewe ndo wa kuniachia vitara mimi mwanangu? Sio hivyo bwana na wewe. Asana bro, tunasaidizana. Sasa kusata kama kusaidizana sio hivyo mwanangu. Yaani mimi kweli ile movie nimeicheza movie kali kiasi kile mwanangu. Mpaka mtoto umempeleka huko kwanza umepiga, lazima umepiga huko. Afu nini mambo kama yale afu bado sio unaniachia vitara. Bro wangu bwana, ila bwana sasa mimi nakushukuru sana. Unajua jana ulinisave sana. Hebu shika mwanangu. Shika basi kama vipi hapa. Au wewe ndo unyama. Alitoa shilingi 2000 Jerry na kumpatia Hasani. Hasani alifurahi pale. Oya hapa dogo wangu.
Mdogo wangu unyama, hata siku nyingine hapa mimi nakuelewa sasa, sio kwa vitara vile mwanangu da. Hapa fresh sasa. Basi poa bro wangu bwana, poa basi ngoja ni ninge zangu hivi bwana bro. Poa basi unyama mdogo wangu. Jerry aliondoka na kwenda kwenye shughuli zake. Msikilizaji, upande mwingine sasa pale wa Mama Nuru na wambea wenzake pale wa mtaani walikuwa hawajui ni nini kilichoendelea. Lakini bwana, wambea ni wambea tu. Unajua bwana, wambea bwana hawaishi, yani hawakosi taarifa bwana. Pamoja na kwamba muda nilipokuwa nikitoka pale nilihakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ananiona. Lakini kumbe Mama Fadhili alikuwa kuna mahali amejibana na aliniona nikiwa natokomea na begi. Wakawa sasa wamekaa wanaongea. Japokuwa hawajui ni nini kizuri kilichoendelea, lakini wakawa wanaongea. Eti, lakini mama Nuru, hujue nini? Jana hapa tulipotawanyika, mimi hapa bwana sikuridhia. Nilisema lazima nijue kinachoendelea. Kikawaje? Mimi na uhakika. Sina uhakika, nisiseme na uhakika, lakini na mashaka kwamba jana Stella hakuolewa. Kwa nini unasema hivyo? Hakuolewa, unajua kwa sababu gani? Niliona nikiwa niko pale kwenye mti, nikiwa nimejificha nachungulia huku kwao. Niliona nyuma ya mlango, nyuma ya nyumba yao pale, niliona akiwa anatoka na begi, akiwa na begi mgongoni. Sasa kama ana begi si ndo ameolewa? Nisikilizeni niwaambieni bwana. Mama Nuru na wewe mama Dasta, nisikilize niwaambieni kitu. Nimesema hivi hajaolewa kwa sababu japokuwa ametoka na begi, kwanza nilimuona Temba akiwa amekaa pale pale alipokuwa amekaa, ameinamisha kichwa chini, hata hakumuona na imani hajamuona. Wewe, ya kweli hayo? Ndio. Kwa hiyo unataka kusemaje? Unataka kusema kwamba naye ametoroka? Kumbe. Mama Fadhili na wewe si umbea utakushinda kwa kweli. Yaani atoroke na pale ndani alikuwa amekaa pale muda wote. Sijui, lakini ukweli ni kwamba hajaolewa. Sasa unajuaje kama walikuja wakatoka wote, unajuaje? Nisikilize. Mimi unajua ile movie nyinyi si mlichoka mkaingia kulala. Mimi nilisubiri mpaka mwisho. Niliona kila kitu. Taarifa za kukamilika ndo sina, lakini kuona vile vya kuona niliviona. Kwanza alitoka akiwa na begi, akawa namuona anatokomea nyuma ya nyumba. Pale nikamuona bado yule Temba ambaye yule kimajimaji wake yule aliyeletwa ili amuoe alikuwa amekaa pale bado. Nimemwona ameinama kabisa. Unajua mimi nilifaa kupanda hadi kwenye mti ili kuona vizuri usiku ule. Hehe. Wow, ukapanda mpaka juu ya mti mwisho udondoke ya nini? Wewe sasa umbea utapataje? Mama Nuru, wewe unavyojua umbea utaupata kirahisi. Umbea lazima upiganie, umbea lazima upambane. Ulikuwa ni usiku kweli. Hadi ile taa ya mzee Bakari kule ilikuwa inanimulika, lakini sikujali. Nilipanda mpaka juu ya mti, nikawa naangalia kule. Nikawa naona jinsi ambavyo wanavyo. Sasa sikiliza, sasa niwaambieni, niwape ubuyu. Alipotoka yule mkaka yule, ndo hicho kitemba, sui kilemba, sui kiwemba wemba, sui kiwembe wembe, ndo alikuwa amekaa pale. Alikuwa amekaa na ameinama na uhakika hajamuona wakati anatoka. Sasa kilichonishangaza zaidi, dakika kadhaa mbele niliona Mama Ina akiwa anakuja kutoka kwenye barabara ya upande wa pili kule. Ukiacha hii inayoshuka hapa ya upande wa Shell, ile ya upande wa pili kule. Alikuwa anakuja yeye pamoja na Ina. Lakini muda ambapo walikuwa poko wanatoka nilikuwa siwaoni. Na macho yangu yalikuwa yako makini muda wote pale. Sasa nikajiuliza, wanarudi pale, ina maana wametoka saa ngapi? Ina maana muda ambapo Stella alikuwa anatoka pale wao walikuwa hawapo pale ndani? Kwa sababu Stella kutoka niliona. Sikuona muda ambapo Mama Ina walipokuwa wanatoka, lakini naona wakiwa wanarudi.
Hapo ndo nikajua kwamba kumbe muda Stella anatoka alikuwa Mama Ina walikuwa hawapo. Wewe Mama Fadhili, hebu acha bana. Wewe unaongea ukweli? Ukweli. Ukweli kabisa. Nisikilize niwaambieni. Sasa ngojeni wamalizie ili tujue namna ya kuunda huu umbea vizuri. Nyinyi mkoje bwana? Okay, haya malizia malizia. Malizia basi. Basi kidogo wakaingia ndani. Walipoingia ndani nilishangaa wakitoka kama watu wanaoshangaa kama wanatafuta mtu. Sijui wanachoongea lakini walikuwa wanaangalia angalia huku wakiwa wanamwangalia yule kaka aliyekuwa amekaa pale. Huyo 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 kitemba temba chenu huyo, temba huyo. Kidogo wakaingia ndani. Sijui walikuwa wanaongea nini. Nilitamani nishuke niende kwao, lakini nikajua nikishuka hapa kwenye mti nikitaka nikasikia kwa sauti wanachoongea nitapoteza taarifa za kuona. Nikasema bora nione alafu maneno nitaweka mwenyewe. Mimi si ndo mbea bwana. Nilikaa pale kidogo niliona yule kaka wakimuita. Yule mkaka aligutuka pap kama mtu ambaye alikuwa anatoka kwenye usingizi. Na aliyetoka kumuita alikuwa ni Ina, ndo alikuja kumuita pale. Wakaingia zao ndani. Kidogo sijui wameongea nini, nikaona wakitoka. Yule kaka muda anatoka alikuwa hayupo na Stella. Maana Stella stari alishatoka. Alafu kingine, Stella njia aliyopita hata sio njia aliyopita yule kaka. Umeona? Ndio maana nasema Stella hajaolewa bali Stella atakuwa ametoroka. Basi kama ni hivyo Mama Fadhili unavyosema, tunapaswa sasa hapa kwa kweli tuhakikishe kwamba tunajua huu umbea vizuri. Sasa tunajuaje? Tunajuaje kwamba Stella alitoroka au la? Sasa cha kufanya hapa kule kule kwa Musa. Musa ndo atajua kuwa anajua kila kitu. Lakini unajua Musa jamani, yani Musa kweli sisi tumempa ile taarifa alafu hata hajaacha hata hajatuambia kilichoendelea kweli unajua? Yule si mwanaume bwana, achana na yeye. Yule mwanaume sio mbea. Yule wa kiume, ingekuwa ni wa kike pale angekuwa ashakuja kutuambia, lakini sasa yule ni mwanaume. Kwa hiyo lazima yani atakaa tu anyamaze. Lakini lazima tuende kwake. Sasa nyinyi mnasema tuende kwake au tuende kwanza kwa kina Ina pale tujue kilichoendelea. Sikilizeni mimi niwaambieni, Ina ni shoga yangu, mimi naenda kule nitajua kila kitu. Kila kitu. Sasa wewe jamani, sasa upike kwanza. Na pikia chai hapa haraka. Na hiyo hapa inachemka, mimi naenda kule kwa kwanza. Jamani, haya. Kwanza sikia niwaambieni. Tuandae, mimi hapa tuandae ni vyakula vya haraka hapa asubuhi, chai nini, haraka haraka, alafu tuende kule. Ataenda nani? Mimi niende kule, we watanchamba. Utaenda wewe Mama Nuru, wewe ndo unaweza kwenda kule. Basi ngoja. Basi haraka haraka pale Mama Nuru aliandaa vitu vyake vya asubuhi na haraka alikuja nyumbani kwetu. Hodi jamani, hodi. Karibu. Haya shoga yangu Ina, hujambo? Sijambo mama nani, vipi? Poa. Haya, umeamkaje? Salama bwana, kwema. Kwema. Hebu njoo mwa tulonge. Njoo tuongee kidogo hapa. Mama Nuru alimvuta dada Ina, wakatoka sehemu ya pembeni kidogo ili waweze kuzungumza. Haya jamani. Mbona lakini Ina, kwani unakuwa hivyo lakini? Nakuaje? Nakuaje? Jamani, hivi kweli? Jamani, hata kuniita nije nipige vigelegele jamani. Kweli kabisa jana mmemfungua. Kweli kabisa Stella ameondoka. Alafu eti ameondoka kabisa, alafu mna hata kutuita tupige vigelegele wakati anaondoka. Yaani wewe Mama Nuru ungejua wewe kilichotokea jana. Unajua kidogo tuaibike. Mwaibike na nini? Hivi unajua kwamba Stella hatujui alipo mpaka sasa hivi? Wewe unasemaje? Kaenda wapi? Hatujui mahali alipoenda mpaka sasa hivi yani. Yaani jana unajua kutoka kidogo tu, dakika ngapi mama ameniita huko barabarani. Ile natoka, kwanza mama alitoka, mimi nikabaki niko pale ndani.
Nimebaki ndani niko mimi na Stella. Nimepigiwa simu na mama niende. Kwenda tu. Ndio hivyo. Kurudi hatujamkuta. Wewe, kwa yule kaka watu sasa mmefanyaje? Wewe yule kaka watu tulichofanya ni tumeamua kumdanganya kwamba Stella amekubali, lakini kuna jambo ambalo linapaswa liwekwe sawa, itakuwa kesho, kesho kutwa nini, tutamwambia, tutampigia simu ili aje. Yule kaka watu ndio hivyo akaamini akaondoka. Kwa sababu yule kaka watu sio yeye ambaye alikuwa serious sana kutaka mke, lakini baba yake ndio alikuwa aliongea na mama ili waweze kumchukua Stella. Wewe jamani, ndio yamekuwa hayo. Ndio hivyo bwana. Sema sasa nawe usiongeongee bwana nawe. Najua hapo kila sehemu utataka ukaongee. Hapana, siwezi kuongea. Siwezi kuongea. Poleni jamani. Kwa hiyo sasa Stella amesema yuko wapi? Bana wewe na wewe, lakini Manuru mbona yuko hivyo? Mimi simekwambia hatujui alipo, mbona uko hivyo lakini muda mwingine naona boa bwana. Yaani unaambiwa kitu hapo hapo unajifanya unauliza, unauliza. Au umekuja kunizunguka tu hapo unajua mahali alipo. Jamani basi samahani bwana, yaishe bwana, samahani. Kwa hiyo tuwasaidie kumtafuta eti? Ndio hivyo, kama mnajua alipo tusaidieni. Sio sijakwambia kwamba najua alipo bwana na wewe, lakini mbona ina uko hivyo? Mamako mimi nikiongea naye ananichamba. Ndio maana mimi napenda kuongea na wewe shoga yangu. Haya. Saidieni basi kumtafuta bana mkijua sawa. Lakini sasa hata akipotea, sema tu kinachoniuma ni kwamba akiondoka moja kwa moja, mama atapaswa alipe hiyo hela ambayo aliyokuwa amekula. Wewe alishachukua na hela. Ndio hivyo. Sasa wafikiri itakuwaje? Atapaswa arudishe hela ya watu. Ndio maana natamani tu Stella apatikane, aende, hata kama atakubali kuolewa sana, lakini awe ameenda kule akilala naye hata siku moja mbili, tayari hela yao itakuwa imeisha. Kweli kweli. Makubwa. Basi bwana, mimi ngoja nimeacha chai jikoni inachemka, ngoja niwahi nyumbani. Yaani Mama Nuru bwana alikuwa ameacha vitu tu jikoni, amekuja kufuata umbea. Pale sasa aliondoka akiwa anashapata majibu kwamba mimi nilikuwa nimeondoka pale nyumbani, na hata wao kweli mama pamoja na dada Ina walikuwa hawajui kabisa kwamba mimi nimeelekea wapi. Alirudi kule nyumbani na haraka sana pale, wenzake nao walikuja pale pale kwa sababu ni majirani. Walivyomuona tu anatokea kule kwetu, alirudi kuja pale haraka ili kuchukua ubuyu. Ehe, Mama Nuru, hebu tuambie sasa. Ehe, hebu sema sasa tuambie. Mwenzenu. Kumbe kweli bwana, Mama Fadhili alipokuwa anasema ni kweli. Yaani ni kweli kwamba hawajui alipoenda, ametoroka. Na mimi ninachojua lazima Musa atakuwa amemtorosha. Musa atakuwa amemtorosha. Sasa sisi hapa twendeni kwa Musa. Msikilizaji, ilikuwa ni asubuhi, lakini tayari mama zetu wa umbea wa mtaani walikuwa tayari washaingia kwenye harakati za umbea. Umbea tu, umbea, umbea, umbea. Wanaacha kufanya mambo yao ya msingi huko nyumbani, kazi yao kushikia umbea. Umbea tu, umbea. Sijui hata wanaolipwa na nani umbea wao. Bora hata Mange Kimambi yeye anafanya umbea, lakini angalau analipwa. Sasa wao sijui walikuwa wanalipwa na nani huo umbea wao. Nakwambia bwana, ndio hivyo wambea. Wambea bwana wao. Wambea wewe wanafurahi tu ufanye umbea basi. Msikilizaji, mama yake Nuru, Mama Nuru pamoja na Mama Fadhili pamoja na Mama Dastan waliamua sasa kutoka pale nyumbani kwao na kwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Musa. Walipofika kwa Musa hawakumkuta. Moja kwa moja walitoka pale na kwenda kwenye saluni Rashidi ambapo walikuwa wanajua kabisa kwamba wanaweza kumkuta. Walipofika pale napo walimkosa. Waliambiwa kwamba ameenda upande wa sokoni kuelekea katika soko lenye matope kule. Kuna soko moja lilikuwa lina matope, lilikuwa linafahamika kama soko lenye matope. Sasa msikilizaji, walichokifanya pale, waliendelea eti kumfuata kule ili waweze kumuona. Hakumpata asubuhi hiyo. Musa atakuwa alikuwa naye ameelekea kwenye shughuli zake. Basi walirudi nyumbani huku wakiwa hawana amani kabisa, wakijiuliza sana kwamba wanawezaje kumpata Musa ili aweze kuwapa umbea. Waliwaza sana, lakini walikuwa hawana majibu. Walichokubaliana ni kwamba lazima baadaye wamfuate tena ili waweze kujua umbea.
Siku hiyo ilipita bwana, kwa maana ya mchana ulipita na jioni iliingia. Jioni ikawa imefika sasa mida ya saa 11. Bado Mama Nuru na wambea wenzake walikuwa hawajajua kwamba Musa watampataje, wanampata wapi, kwa sababu kila walipoenda kwake kuangalia walikuwa wanamkosa na hata kule saluni walikuwa wanamkosa. Nia na madhumuni yao makubwa ilikuwa ni kwamba wao waweze kujua ni nini kilichoendelea. Jioni ilipofika, walijaribu kurudi kufika kule kwa Musa, hawakumpata tena. Walipoenda pia saluni hawakumpata. Ilibidi warudi nyumbani wakiwa hawajapenda kabisa, hawana taarifa ambayo walizokuwa wanataka kuzipata. Siku hiyo ikawa imekwisha kabisa, na wamama hawa cha umbea wakiwa sasa hawana taarifa zozote kuhusiana na mimi. Msikilizaji, usiku ulipoingia, Jerry alikuja mpaka kule gesti ambapo alipokuwa ameniacha mimi. Nilifurahi sana kumuona Jerry. Jerry ndilo tumaini langu pekee ambalo lilikuwa limebakia kwa wakati huo. Nilifurahi kumuona, nilimpokea vizuri na alikuwa ameniletea vyakula ambavyo nilivipenda kwa kweli. Alikuwa ameniletea na matunda. Pale tukawa tumekaa naye kule ndani, tukala pamoja, tukanywa. Kwa kweli nilienjoy sana siku ile, usiku ule. Kama kawaida, nilihitaji kwamba ni lazima leo angalau nivunje dafu kidogo. Kwa hivyo, kwa sababu nilikuwa na nia ya kuvunja dafu, nilianza kumweka katika mitego ya kulilima shamba. Tulipomaliza kula, tukaoga, nilipanda pale kitandani, nikakaa. Lakini nilipokuwa nimekaa, nilienda mpaka nikagusa ukuta kule. Alafu nikawa nimeuegemea, nikiwa nimetazama huku upande wa pili wa kitanda, nimeegemea miguu yangu na mwili wangu nikiwa nimelaza kwenye kitanda. Nikawa namtazama tu Jerry alivyokuwa amekaa. Nimwambia Jerry,
Niambie mama.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Unajua mimi hapa nilipo kwa sasa hivi, tumaini langu lipo kwako pekee. Hebu niambie, una mpango gani na mimi baada ya hapa?
Mpango kuhusu kitu gani?
Jerry, naomba usianze kunizungusha. Usiniulize kuhusu kitu gani na kati unajua ni nini kinachoendelea. Unajua kabisa kule nyumbani kwetu kwamba nina kesi kubwa sana. Hawajui mahali nilipo mpaka sasa. Afu unajua ndio maana tuko hapa, afu unaniuliza eti kwamba kuhusu nini?
Nimekuuliza kuhusu nini kwa sababu sioni kama kuna jambo la kujadili.
Unaona kwamba hamna jambo la kujadili, kwamba mimi naongea ujinga.
Sijamaanisha hivyo mpenzi wangu, lakini ninamaanisha kwamba wewe tayari uko na mimi. Ukitoka hapa utaendelea kuwa na mimi pia. Utakuwa mtu wangu, tunaenda kwangu.
Kirahisi tu hivyo eh? Unaona kama mimi ni kuku ambaye unaweza ukamnunua tu ukamuokota mahali popote pale.
Sasa ulikuwa unatakaje? Kwa sababu kama kwenu ndio hivyo umetoroka. Si umetoroka ili uwe na mimi? Na mimi nakupeleka, baada ya hivi kutulia nitajua ni wapi tunaenda kukaa basi. Ndio hilo jambo la msingi ninalolitegemea kulifanya.
Jerry, nisikilize mpenzi wangu. Kuna mambo zaidi ya unavyofikiri. Ninavyomjua mama yangu hawezi kuliacha hili jambo liende hivi hivi. Kumbuka mama yangu ameniambia kwamba tayari kuna hela alishakula kuhusiana na jambo hili la mimi niolewe. Na mpaka hapa maana yake ni kwamba